Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia.
Mbongwe oye! Kusema itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Pius Zakaria Lukaga, ni mdau wa maendeleo. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye wingi wa rehema aliyetuwezesha sisi hapa sote tumehudhuria kwenye shughuli hii ya kihistoria, lakini pia kutengeneza ajira zisizopungua milioni 8. Kwa hiyo haya yanayofanyika ni dhahiri kabisa sisi wana CCM kutembea kifua mbele na kusema Oktoba tunatiki. Na najua kwa kazi kubwa iliyofanywa ya utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, baada ya kutiki tutarundika kura nyingi kwa Chama cha Mapinduzi, sio kujaza tu kapu, tutarundika. Lakini kwa kumalizia, vijana wenzangu wa bodaboda, na mimi ni bodaboda mwenzenu, ni afisa usafirishaji, pikipiki yangu iko pale na nimekuja nayo MC 599, huwa tunapishana pishana. Tumeelezwa vizuri kabisa hapa kwamba vyombo hivi tuvilinde ili viweze kunufaisha na wengine. Tunakumbuka pale mwanzoni akiwa tulikuwa tunaipata kila siku narejesha 10,000, kila siku narejesha 10,000. Wengine walikuwa wanapewa miezi 14 ndipo ukamilishe kwa ile bodaboda. Ukipiga hesabu miezi 14, kila siku peleke 10,000, unajikuta na milioni 4,200,000. Lakini leo tumepewa, na nina amani ndugu mgeni rasmi, hawatahangaika kwa sababu tunajua kwamba hawa tumetoka nao mbali na wanajua walivyokuwa wanahangaika. Baada ya kusema hayo, nipende kuwashukuru sana kwa nyinyi nyote mliojitokeza hapa. Waebrania 10 mstari wa 25 inasema msiache kukusanyika pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.